Kwenye afya peke yake imepatikana trilioni 1.3 kwa hela zote, lakini kwenye afya peke yake bilioni 495 zimekwenda kwenye eneo la afya peke yake. Leo tunaposimama hapa, mkoa wa Mwanza umepata bilioni 38 zinakwenda kuboresha huduma sehemu mbalimbali. Hospitali hii ya Bugando ambayo mkurugenzi wake ni huyu hapa imepata bilioni 4.1. Maana yake ndio maana unaona leo wameanza kuwekeza miundombinu, na tunazungumzia hata kwenye Uviko wamepata vifaa vyenye zaidi ya thamani ya bilioni 4 ziko hapa, wanafanya mambo mengine yote. Maana ndio maana utaona wamekuja wagonjwa 6. Amepotea mmoja tu, kwa sababu madaktari wetu tunawashukuru sana, wamefanya kazi kuokoa maisha ya watu watano, lakini wamefanya kazi. Tumepita odini kote, umeona jinsi ambavyo wameumia, unaona jinsi ambao hali zao walikuwa, lakini unaona jinsi wanavyojitambua, kwa maana wamehudumiwa na tatizo limethibitiwa. Umesikia yule ambaye ameumia kifua, umeona wanakuambia wamekuwa wakifuatilia kwa CT scan wakati wote, lakini wakati wote wanavyofuatilia, wakati wote wanapofuatilia wanakuta tatizo haliongezeki tena, linapungua, kwa maana wanafanya management nzuri kwa ajili ya kuwaokoa wenzetu. Kikubwa nipelekee salamu za waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, anawasalimia, anawaambia waandishi bora, poleni sana, lakini nyie ambao mmesaidia kuokoa maisha ya wenzetu, Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu anawapongeza sana, anasema asanteni sana. Sisi Wizara ya Afya tunawashukuruni sana, endeleeni kuwa na moyo huo.
Huduma waliopata hawa waliokuwa kwenye ajali kwa kweli ni huduma nzuri, na mheshimiwa tu niseme kwamba tunaendelea kuwapatia huduma na tunaomba Mwenyezi Mungu atawabariki, watapona. Ila tu kati ya hao majeruhi sita niseme kwamba mmoja baada ya kuwa tumemfanyia upasuaji alipoteza maisha. Kwa hiyo tunazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu hawa ambao wanaendelea na matibabu na ili waweze kupata nafuu.